Sisi kama vijana tunaoishi mtaani hatuko tena tayari kutumika kuona taifa letu linaangamizwa. Sisi vijana hatuwezi tena kuliangamiza taifa letu, tumekataa na maandamano hayo za vurugu zinazoratibiwa siku ya 7/7. Sisi vijana hatuwezi tena kuliangamiza taifa letu.
Sisi vijana mtaani ni watu ambao tunatumika sana vibaya, yaani watu ambao tunaongoza sana kutumika vibaya, umeona, kulingana na maisha tunayoishi. Yaani ni rahisi sana sisi kushawishika kwa sababu ya ugumu wa maisha tuliokuwa nao.
Tunashawishiwa sisi, ni rahisi kushawishika kwa sababu hatuna.
Tuko tayari kuhamasisha vijana wenzetu wasijiingize kwenye shughuli ya uvunjifu wa amani, kwa sababu tunajua kilichotokea kipindi cha nyuma. Umeona, na mpaka sasa hivi wengine tunajutia kwa sababu tumeshapoteza ndugu zetu, kwa sababu kile kitu kilichotokea mpaka tuko tunaondoka tunaona kama hivi hapa tuko Tanzania au tuko nchi gani?
Baada ya Oktoba tunaona cha kupoteza tunacho, kwa sababu furaha hatuna, hatuna amani, njaa siku 4 siku 3. Kwa hiyo tumeona sasa sisi tunao umuhimu wa kuisaidia taifa letu.
Tusikubali mtu mwingine atoke huko aje tushawishi sisi kuvunja amani ya nchi, kwa sababu changamoto tunazijua.
Tuko tayari kutoa elimu Tanzania nzima, tukazunguka from mkoa kwa mkoa, tukaambia vijana, tukaambia wazazi, na tunaamini kuwa na jamii ikisikia kutoka kwetu sisi wenyewe waanga, tutapeleka elimu, vijana watapokea na jamii yote itaamka.
Watu wanahamia tu kwenye majumba bila protocol zozote, labda mjumbe, mwenyekiti. Kwa hiyo ina maana inapotokea masuala kama haya, huwezi jua kama yule ndio mhusika au labda kaja kwa ajili ya swala hilo, anakuja na kusepa. Kwa hiyo ina maana sisi tukiunganisha tukatengeneza ka group fulani, itakuwa rahisi. Bwana mheshimiwa, hapa mimi tunapo Singeli, ngoja ona picha yake hii. Unaona bwana, unaona kwa haraka haraka, kwa sababu serikali ni serikali kubwa, inaweza kakaa na kutambua huyu mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kudhibiti yale mambo ya machafuko machafuko.